Tumekutana na dada Lamata, dada director mwenyewe, dada mwenye nyota zake mjini. Mambo dada.
Poa, mambo.
Safi, hongera sana leo kwenye birthday ya Kajala, imekuwa birthday kubwa kweli kweli. Sijawahi kuona birthday kama hii siku nyingi, na hii itakuwa inashika kama namba 1.
Nashukuru sana.
Una kitu gani cha kumwambia Kajala?
Kajala nampenda, tunasaidiana, tunashirikiana kama familia yangu, ni ndugu yangu, ndio maana leo umeona hapa nimemfanyia surprise. Yeye mwenyewe kafurahia kutegemea hichi kitu. Ndio maana tumekifanyia ofisini, alijua anakuja kuongea na mtu kuhusu kazi, kashangaa kafika kukutana na rundo la watu. Yeah.
Je, tunaweza tukapiga ni kiasi gani cha fedha kitumika, kwa sababu watu tumekula, tumesaza vyakula vya kumwaga, watu wamekunywa mpaka sasa hivi watu wanaenda kuendelea kunywa.
Yeah, ni sawa, lakini siwezi kuelezea, mimi siwezi kuelezea vitu private. Hivi vitu ni private vya mambo ya pesa na nini private, siwezi kuongelea.
Ah, okay. Kapuni vipi Kapuni?
Soon as possible mtaiona hewani.
Mashabiki wameimisa
Sana, najua ni fujo, ni kelele, soon utaiona.
sana. Nimemwona Quick Rocka amenyoa. Yeah. Na nimeambiwa alikuwa ni mtu ambao ulimshauri kutokana na kazi ya nyoe, lakini na yeye pia ndio alikuwa mtu wa kwanza kulia. Ni kitu gani ambacho kikifanya mpaka ukaweza kulia?
Ni kwa sababu kuna kazi tunaifanya mpya inakuja soon as possible. Nili story kwa inamhitaji yeye, lakini alikuwa imhitaji akiwa ana rasta. Ilikuwa inamhitaji akiwa asiwe na rasta. Nikampa script akasoma, akasema Mungu wangu, kwa hiyo Lamata takiwa ninywe rasta, Lamata takiwa unywe rasta. Takiwa mtu smart ambaye hana rasta kichwani. Tulijifikiria zaidi ya miezi 6. Tumejifikiria. Nikashangaa tu ananipigia simu, ananitumia picha, nilichanganyikiwa. Kwa kweli nimelia sana. Siwezi kuelezea yani emotion. Alinitumia picha akaniambia Lamata tayari nimenyoa. Wakati yani muda wa kazi ulivyofika tu kabisa. Kwa sababu nilikuwa sijui sasa itakuwaje, script nimeshampa lakini sijui kama nanyoa rasta. Nikamwambia na Quick usiponyoa rasta maana yake kazi huwezi kufanya. Nikashangaa tu anatumia picha Instagram, nani WhatsApp kwamba nimeshanyoa. Nikasema Mungu wangu, machozi yalinitoka kikweli. Ni kitu ambacho kumbe anakipenda. Quick ameni surprise, siwezi kuelezea. Kunyoa miaka 8 kawa na rasta lakini amenyoa kwa ajili ya kazi yangu mimi. Siwezi kusema, yani nimechanganyikiwa, siwezi kuelezea.
Na hajataka gharama aina yoyote kutokana na kunyoa rasta zake.
Hakuna hela tuliokubaliana kwenye kazi ndio aliofanyia kazi. Hatujaongea kuhusu hela ya kunyoa wala nini. Amenyoa, amesema ni character, amenyoa kwa sababu kazi anaipenda. Anapenda sana film na ni msanii mzuri sana. Yeah.
Na katika hizi kazi tumeona kwa mfano kama Kajala anacheza Kapuni, afu pia tunamuona kuna tamthilia nyingine pia anacheza. Je, unaweza kuambia mashabiki zako ni uhuru gani unakuwa unawapa au ni vitu gani ambavyo vinatumika kwamba wanakuwa kule wanachosheka zaidi, yani inakuwaje?
Mimi kampuni yangu inampa mtu uhuru, siwezi kumzuia mtu kwa sababu hii ni ajira na ni mtu anapata pesa. Mimi Lamata, mradi tufanye kazi yangu, ukimaliza kafanya kazi kokote duniani unaruhusiwa. Siwezi kumbana mtu kwa sababu siwezi kumpa riziki ambayo anaitaka yeye. Mtu ana shida na matatizo yake, siwezi kumlipa pesa ambayo anaitaka. Nitamlipa kitu kutokana na kazi yangu, akimaliza kazi yangu anafanya kazi nyingine.
Na changamoto gani ambazo unapitia kwa sababu unafanya na wasanii wakubwa na mastaa kweli kweli? Ni changamoto gani hata tatu ambazo unazipitia kwamba hizi ukilala pia unaona kwamba unaziota?
Changamoto nyingi, unajua wasanii wakubwa na maisha nyingi, wanafanya vitu vingi. Ninachoshukuru Mungu wananisikiliza sana. Yaani wananisapoti na wananiheshimu. Hicho ndio kitu ambacho nakikubali sana. Sana, siwezi kukuelezea kiasi wanachoniheshimu. Wananiheshimu kuliko nilivyodhani. Sana. Nikishampiga simu star, mimi Lamata hapa, yani wananirespect labda pengine kutokana na mimi maisha yangu ya nyuma na maisha yangu niliyojitengenezea. Wananiheshimu sana, siwezi kuelezea.
Lamata, labda unaweza kutuambia kitu ambacho tukio ambacho tangia umeanza kazi hutakuja kulisahau kwenye maisha yako, mmoja tukio lolote kubwa ambalo hautaweza kulisahau ambalo unahitaji kushare na mashabiki zako.
Sijui niseme ni kwenye industry ya movie. Tukio kubwa ni matukio ambayo yanakuwepo kila siku. Ni kudharaulika tu kama mwanamke na watu kutokuamini kama mwanamke unaweza kufanya kitu kikawa kitu. Kwa hiyo hichi kitu ni, yani kwa kifupi nilidharaulika sana sana. Mpaka kesho nadharaulika, yani kwamba Lamata hawezi kufanya, mwanamke hawezi kufanya kitu. Lakini namshukuru Mungu wa Tanzania ndio walionifanya mimi leo nisimame. Lakini watu wanaofanya nao kazi baadhi, wasanii baadhi, maproducer baadhi wananidharau sana kwa sababu mimi ni mwanamke na wanaamini kama siwezi kufanya kitu. Lakini mashabiki na Watanzania wote ndio wamenisimamisha mimi. Hicho naweza nikashukuru, lakini kitu ambacho sasa nikakikumbuka kikaniumiza ni kudharauliwa kama mwanamke kwamba ataandika nini yule, atadirect nini yule, atakusanya wasanii atafanya nao kitu gani? Mwanamke tu hawezi chochote. Hicho ni kitu ambacho kinaniumiza mpaka kesho. Na kuna watu mpaka kesho wanaamini kwamba Lamata bado hamna kitu.
Ndio kitu ambacho kinakuwa kinaniumiza, lakini namshukuru Mungu wa Tanzania wameonyesha kwamba Lamata ana kitu. Yeah.
Na wasichana wengi au wadada wanakuwa wanapitia kwenye swala la ngono, wananyanyasika kwenye sana sana swala la ngono. Kwa upande wako wewe, changamoto ushawahi kupitia?
Sana sana, yani toka naanza, yani changamoto ya ngono ni kubwa tena ni kubwa tena, siwezi kuelezea tena, ni siwezi kuelezea, lakini ni akili yako tu kichwani. Una akili nzuri utafanikiwa, usipokuwa na akili nzuri watakudanganya. Kwa hiyo usmati na msimamo unakufanya kila kitu kiwe sawa.